Yes, bwana Kibongobongo kupitia Hot Chamber TV na kudondoshea exclusive interview na Beyonce wa Bongo akiwa amekopi vitu vingi kutoka Marekani. Nitapiga naye story mbili tatu zinazohusu maisha yake, naye atafunguka vitu ambavyo vinamsumbua ama harakati ambazo anakuwa anazipitia hapa hasa Bongo baada ya kuamua kutumia jina la Beyonce. My name is CHAPO95 kumichapo 95. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh kabisa. Beyonce, kwa nini uliamua kuanza kukopi jina?
Sijakopi. Mi na jina langu naitwa Precious Stella, hilo nilipewa tu kama nickname, yani ni jina la nyongeza, ila jina langu naitwa Precious Stella.
Precious Stella, umeonekana katika sehemu tofauti tofauti ukiwa na Q-Boy, baadaye ukiwa na Mlela, lakini siku mkipigana wewe pamoja na mwanadada mmoja hivi matata sana Ebitoke. Hem, kwanza tuanzie kwa Ebitoke, ilikuwaje mpaka ikawa vile?
Mimi mwenyewe ukiniuliza ilikuwaje siwezi nikafahamu kwa sababu siwezi nikakuelezea ilikuwaje. Lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba nilikuwa nimekaa, Ebitoke akaja akaanza hizo vurugu kutukana, lakini ukiniambia ilikuwaje naweza nisiweze kuelezea zaidi. Mimi nahisi tu alikuja, yani nilivyomuona tu alivyokuja vile akanivua wig hivyo akakamatwa basi. Mimi mwenyewe nikawa najiuliza maswali mengi sana pale.
Mahusiano au mawasiliano kati yako wewe na Ebitoke hapoje?
Hatujawahi kuwa marafiki, hatujawahi kuongea. Sijawahi kuongea naye na sijawahi kumuona toka kwenye ile vurugu, sijawahi kuonana naye tena.
Okay, tumzungumzie Yusuf Mlela ambaye alikuwa ni mshikaji wako kwa kipindi kile. Mlikuwa vipi? Mlikuwa mnafanya kazi? Ilikuwa mkataba ama ilikuwa ni maisha yenu?
Sio mkataba, sisi ni friends wa muda mrefu, japo tunafanya kazi lakini na urafiki bado upo pale pale. Sisi urafiki wetu ni wa muda kidogo. Yes.
Mbona watu wengi wanahusisha na mambo ya mahusiano ya kimapenzi? Sasa unaweza kuwaelezea watu ili waweze kuelewa?
Kiukweli siwezi nikaeleza sana kwa sababu wabongo wakishamuona mwanamke yupo karibu sana na mwanaume wanahisi wana date. Wakati ni kitu ambacho kinawezekana kabisa mwanamke akaa karibu na mwanaume lakini wasio wanahusiana na wasio wapenzi. Hiyo inawezekana kwa sababu yule anaweza kuwa na rafiki yake na mpenzi wake na mimi nikawa na mpenzi wangu. Tukawa pia karibu na tukawa washikaji. Mimi nafikiri hiyo inawezekana. Yes.
Okay, tell us about Q-Boy.
Q-Boy ni kazi na ningependa nisizidi kumzungumzia sana kwa sababu nimemzungumzia mno. Yaani yule kazi.
Kwenye kumpa airtime, nataka tufahamu kazi gani ambazo mlikuwa mnafanya kati yako wewe na Q-Boy.
Yule ni msanii na mimi ni model video queen, naweza akaniomba nikaingia kwenye nyimbo yake. Yes. Yeah.
Okay, tunataka pia kufahamu maisha na biashara na vitu vingine ambavyo unakuwa unavisimamia wewe kama Precious Stella kwenye maisha yako ya kawaida.
Okay. Mi ni model na pia nataka nifungue biashara zangu ambazo nitahusiana nazo mimi mwenyewe, nitafanya biashara. Siwezi nikaweka wazi sasa hivi ni biashara gani, lakini nafikiri kwenye mwezi wa 3 nitaweka wazi kabisa ni biashara gani ambayo nataka nifanye. Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko kwenye process za kutengeneza sehemu ambayo nitafanyia biashara zangu hivyo.
Ukiwa kama video vixen tayari, umeshawahi kuonekana kwenye video gani kubwa hasa ndani ya nchi, tukizungumzia Tanzania lakini pia na nje ya nchi?
Nje ya nchi nimeshafanya na msanii kutoka Nigeria, japo haijatoka. Nimefanya na Willy Paul Kenya, nyimbo imetoka. Hao ndio wasanii wa nje ambao nimefanya nao nje ya Tanzania. Tanzania nimefanya pia na star mkubwa, haijatoka. Nafikiri kwenye huu mwezi wa 3 nimesikia akisema ataitoa hiyo nyimbo.
Ni msanii gani unaweza kutudondoshea exclusive pia ikawa ni bonge la habari ambalo sisi tunazitafuta kila siku?
Kiukweli kuna mastaa ambao hawapendi uende kwenye interview uanze kuwafanyia kuwatangazia nyimbo zao wakati wao bado hata hawajatoa hata audio. Kwa hiyo nisingependa nizungumze kwa sababu akisikia atasema namfanyia promo.
Hiyo ni promo, lakini pia tunataka kufahamu malipo yako ili ufanye video, huwa una charge kiasi gani cha fedha au inakuwepo makubaliano yapi?
Mi nafanya kwa, yani pesa ya chini kabisa mi nafanya milioni na kuendelea. Video ndo na shoot kuanzia milioni mpaka milioni 4.
Changamoto za mavideo vixen huwa ni mavazi. Sasa unaposema kwamba milioni 1, je, kila kitu kinakuwa cha kwako ama kinakuja na director ambaye anahusika na msanii moja kwa moja?
Mi ku video zangu chache ambazo nimefanya sijai kwenda na nguo. Mi naenda location nakuta nguo, yeah. Na mi sio wa kuonekana sana kwenye video kwa sababu sionekani sana kwa sababu ya malipo pia. Yeah.
Kwa sababu kuna video nyingi unakuta mtu unatamani kufanya ila unaona unaenda kumfaidisha yule msanii, wewe ufaidishi na chochote. Kwa hiyo mimi naonaga bora nisifanye video kuliko nifanye video nimfaidishe star, kwa sababu msanii wewe unachukua ile milioni ila yeye anaenda kuingiza zaidi. Na bila modo ujue ile video haiwezi kuwa, kwa sababu video queen ndo anainogesha ile video. Ila ma video queen wengi wa Bongo wanapenda kujichukulia rahisi sana. Unakuta wanazalisha mpaka sasa hivi, yani unajiita modo tu kwa sababu, lakini models wa Bongo wanadharaulika sana. Lakini kwa jinsi wanavyojiweka, wanajiweka cheap sana. Yani modo wa Bongo yani wako cheap sana. Yes.
Okay, nataka kufahamu ni video ipi ambayo imekulipa sana na unaikumbuka kwamba hii video imenilipa, hata usipotajia jina, lakini nataka kufahamu ilikulipa kiasi gani.
Video ambayo imenilipa sana nakumbuka nilipwa zaidi ya milioni 2, lakini yeah, ambao nililipwa sana zaidi ya milioni 2.
Ilikuwa ni video gani?
Sijashuti, ilikuwa sio ya msanii wa Tanzania lakini yeah.
Okay, tunataka
Urafiki wetu ni wa muda kidogo. Yes.
mbona watu wengi wanahusisha na mambo ya mahusiano ya kimapenzi? Sasa unaweza kuwaelezea watu ili waweze kuelewa?
Kiukweli siwezi nikaeleza sana kwa sababu wabongo wakishamuona mwanamke yupo karibu sana na mwanaume wanahisi wana date. Wakati ni kitu ambacho kinawezekana kabisa mtu mwanamke akaa karibu na mwanaume lakini wasio wanahusiana na wasio wapenzi. Hiyo inawezekana kwa sababu yule anaweza kuwa na rafiki yake na mpenzi wake na mimi nikawa na mpenzi wangu, tukawa pia karibu na tukawa washikaji. Mimi nafikiri hiyo inawezekana. Yes.
Okay, tell us about Q-Boy.
Q-Boy ni kazi na ningependa nisizidi kumzungumzia sana kwa sababu nimemzungumzia mno. Yaani yule kazi.
Kwenye kumpa airtime, nataka tufahamu kazi gani ambazo mlikuwa mnafanya kati yako wewe na Q-Boy.
Yule ni msanii na mimi ni model video queen, naweza akaniomba nikaingia kwenye nyimbo yake. Yes. Yeah.
Okay, tunataka pia kufahamu maisha na biashara na vitu vingine ambavyo unakuwa unavisimamia wewe kama Precious Stella kwenye maisha yako ya kawaida.
Okay. Mimi ni model na pia nataka nifungue biashara zangu ambazo nitahusiana nazo mimi mwenyewe, nitafanya biashara. Siwezi nikaweka wazi sasa hivi ni biashara gani, lakini nafikiri kwenye mwezi wa 3 nitaweka wazi kabisa ni biashara gani ambayo nataka nifanye. Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko kwenye process za kutengeneza sehemu ambayo nitafanyia biashara zangu hivyo.
Ukiwa kama video vixen tayari, umeshawahi kuonekana kwenye video gani kubwa hasa ndani ya nchi, tukizungumzia Tanzania lakini pia na nje ya nchi?
Nje ya nchi nimeshafanya na msanii kutoka Nigeria, japo haijatoka. Nimefanya na Willy Paul Kenya, nyimbo imetoka. Hao ndio wasanii wa nje ambao nimefanya nao nje ya Tanzania. Tanzania nimefanya pia na star mkubwa, haijatoka. Nafikiri kwenye huu mwezi wa 3 nimesikia akisema ataitoa hiyo nyimbo.
Ni msanii gani unaweza kutudondoshea exclusive pia ikawa ni bonge la habari ambalo sisi tunazitafuta kila siku?
Kiukweli kuna mastaa ambao hawapendi uende kwenye interview uanze kuwafanyia kuwatangazia nyimbo zao wakati wao bado hata hawajatoa hata audio. Kwa hiyo nisingependa nizungumze kwa sababu akisikia atasema namfanyia promo.
Hiyo ni promo, lakini pia tunataka kufahamu malipo yako ili ufanye video, huwa una charge kiasi gani cha fedha au inakuwepo makubaliano yapi?
Mi nafanya kwa, yani pesa ya chini kabisa mi nafanya milioni na kuendelea. Video ndo na shoot kuanzia milioni mpaka milioni 4.
Changamoto za mavideo vixen huwa ni mavazi. Sasa unaposema kwamba milioni 1, je, kila kitu kinakuwa cha kwako ama kinakuja na director ambaye anahusika na msanii moja kwa moja?
Mi ku video zangu chache ambazo nimefanya sijai kwenda na nguo. Mi naenda location nakuta nguo, yeah. Na mi sio wa kuonekana sana kwenye video kwa sababu sionekani sana kwa sababu ya malipo pia. Yeah. Kwa sababu kuna video nyingi unakuta mtu unatamani kufanya ila unaona unaenda kumfaidisha yule msanii, wewe ufaidishiki na chochote. Kwa hiyo mimi naonaga bora nisifanye video kuliko nifanye video nimfaidishe star, kwa sababu msanii wewe unachukua ile milioni ila yeye anaenda kuingiza zaidi. Na bila modo ujue ile video haiwezi kuwa, kwa sababu video queen ndo anainogesha ile video. Ila ma video queen wengi wa Bongo wanapenda kujichukulia rahisi sana. Unakuta wanazalisha mpaka sasa hivi, yani unajiita modo tu kwa sababu, lakini models wa Bongo wanadharaulika sana. Lakini kwa jinsi wanavyojiweka, wanajiweka cheap sana. Yani modo wa Bongo yani wako cheap sana.
Yes.
Okay, nataka kufahamu ni video ipi ambayo imekulipa sana na unaikumbuka kwamba hii video imenilipa, hata usipotajia jina, lakini nataka kufahamu ilikulipa kiasi gani.
Video ambayo imenilipa sana nakumbuka nilipwa zaidi ya milioni 2, lakini yeah, ambao nililipwa sana zaidi ya milioni 2.
Ilikuwa ni video gani?
Sijashuti, ilikuwa sio ya msanii wa Tanzania lakini yeah.
Okay, tunataka